Ni tajiri uliosema wapokea mshahara milioni 1, ukiambia watoto watu nyinyi mwapokea mishahara shilingi 20,000 itawatosha. Una haya mtu akufanye siasa, unamwambia ati mshahara shilingi 20,000 uangalie kama itakutosha, mimi naweza jipanga na hii milioni 1 nikaamua nisisimame. Wacha kusema ati hicho kiti kama mwakitaka tawachia, twakitaka na sio chako, ni cha wananchi na ni one term. One term. Nikuone wewe bado ukirudi nyuma, nikuone wewe Mishi Mboko ukirudi nyuma, gavana nikuone ukirudi nyuma. Huyo niliwaambia ni nyoka, atawasongonywa roho zenyu hivi. Sisi alishindwa na sisi, maanake sisi watoto wa geto tunzaliwa mahali ambapo hunywi maziwa mpaka unywe sumu, atamsumbua nani? Baby elephant go one time, utake ni hivyo usitake ni hivyo, na audio utazitoa mama. Wacha kusema na mdomo, utasema na uko mbele, na ukichoka na mbele utasema na nyuma.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
So guys, welcome back to Van TV Media. Of course, we are the favorite channel ambayo tunakupatia stories zinatokea kila uchao. Guys, endelea kutufuatilia pale kwenye Van TV Media, uweze kubonyeza pale kidude cha subscription button, ndo ndiposa tukipost chochote utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama pale. Tuna story huwa tunaendelea kufuatilia ama kuna story huwa tunaendelea kuwajuza pale mtandaoni pale. Kuna wana bloggers wa hapa Mombasa wanaendelea kila kukicha, wanaendelea kurusha maneno, wanaendelea kuongelea viongozi jinsi ambavyo wameweza kuwatelekeza ama jinsi ambavyo wameweza kuwaudhi na kuweza kurusha maneno pale mtandaoni, mtandao wa TikTok. Tumeliweza kumwona kiongozi Mama Zamzam aliweza kuongelea baadhi ya wanasiasa wa hapa Mombasa wenye wako kwenye chama cha mrengo wa ODM jinsi ambavyo hawaelewani pale. Kuna voice clip iliweza kujitokeza pale na Mama Zamzam alikuwa anaongea kwa machungu jinsi anavyokuwa treated hapa kwenye maeneo ya pwani. Kama unavyoona wanaongelea mambo na wabara na watu wa pwani. Viongozi tu wana mambo mengi, ni mchemko tu ambao uko kwenye uongozi wa hapa pwani. Tumeweza kumwona mwanadada mmoja anayejulikana kama Totoz. Pia yeye kama unavyokumbuka hapo nyuma nyuma alikuwa ni mstari wa mbele sana, hata ni yeye tu ndo alikuwa mstari wa mbele kuweza kumpigania Mama Zamzam kuweza kuingia kwenye kiti, na hata hatujui ni nini ambacho kiliweza kutendeka ama nini ambacho kiliweza fanyika kwa wawili wao kuweza kutengana pale pale ambapo unapata Mama Zamzam anafanya kazi kivyake na huyo Totoz anafanya kazi kivyake, na vile ambavyo Totoz kilikuwa unamuona kwenye fields akiwa mstari wa mbele kuweza kumpigania kuweza kumfanyia zile campaigns. Kuna video pa Totoz ameweza kutoa ili kuweza kumpinga ama kuweza kumjibu Mama Zamzam kwa yale matamshi aliweza kuongea hapo majuzi, akuweza ile clips tu ama voice note iliweza kutokezea pale hapo majuzi akiongelea jinsi viongozi wa hapa Mombasa hawako kimoja na yeye, jinsi anaongelewa, jinsi viongozi wa hapa Mombasa wanatuma baadhi ya mabloggers kuweza kumrushia maneno ama kuweza kumtusitusi pale kwenye mitandao. So Totoz amekuja na kuweza kuongelea hii maneno na kuweza kumjibu pale, kuweza kumrushia maneno tu kumwelezea jinsi yeye hajali wa bara, jinsi yeye ni mnafiki, jinsi yeye anatumia kama opportunity kuweza kupata zile kura tu na kutaja wabara, ila yeye hawezi, ila yeye hakuna jinsi anawasaidia kama wabara. Hii ndo clip tu Totoz aliweza kutoa pale na kuweza kumkashifu Mama Zamzam kulingana na yale matamshi tu aliweza kuyatamka hapo majuzi.
Baby Elephant, one term women rep, uache kutufanyia siasa za wabara hapa Mombasa. Kama ni wabara uliwapiga vita, mimi ni Mbara, Violet ni Mbara, Douglas ni Mbara, Faruk ni Mbara, hutajificha na jina la wabara. Na kama ni viongozi wengine tunaona wakifanya kazi na wabara, hawajatubagua, na sisi tukiwapigia kura kama wapwani, hakuna siku tunasikia uchungu, kwa sababu tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, na wapwani ndugu zetu. Tuende kwa Badi. Bodyguard wake alipofariki alikwenda mpaka bara, akamstiri na heshima na kusaidia familia.
Wewe meneja yako alipofiliwa na mamake hata matangani huku kanyaga. Huku kanyaga hata matanga. Leo waje kusema mimi wewe tutoe sisi wabara kwa mdomo wako. Angalia Abdulswamad. Noah Kala ni mbara anayefanya naye kazi. Twende kwa Mishi Mboko, katika ofisi yake kumejaa wabara hivi. Hivi kina Jane Makao wale ni wabara. Wewe nani wafanya naye kazi? Nani wafanya naye kazi? Usitutumie sisi kama wabara. Na safari hata Wabaluya washasema hautatumia jina la Waluya kulaghai wapiga kura wa Mombasa. Time is up. Mwenye macho ambii tazama bwana. Wewe yako ni fitina tu, kile ukikaa ni fitina. Alafu aliyekuambia gavana amemtumania Joho maandamano ya kazi gani? Maswali ya stadium yalizungumzwa mpaka Senate. Hivyo ni vita vya kisiasa. Tunajuaje ni opponent wa Joho ndo wanafanya hivyo? Unafikiri kuna watu wanasikia raha Joho kupewa waziri? Unafikiri watu waliofanya siasa za UDA kuona Joho akipewa waziri wako na raha ndani ya Mombasa hii? Wavita wetu sisi ni wapinzani, sio sisi ndani kwa ndani. Wewe ndo mfitinishaji. Wewe ndo lumbukeni, wewe ndo lumbukeni wa pesa katika viongozi wetu wamekinai. Hata ukiangalia vile wanavyoishi maisha yao wamekinai. Wewe omba omba, kiongozi sioridhika ati mimi ni maskini. Maskini gani? Leo wajita maskini? Wewe ni tajiri uliosema wapokea mshahara milioni 1. Ukiambia watoto watu nyinyi mwapokea mishahara shilingi 20,000 itawatosha. Una haya mtu akufanye siasa, unamwambia ati mshahara shilingi 20,000 uangalie kama itakutosha, mimi naweza jipanga na hii milioni 1 nikaamua nisisimame. Wacha kusema ati hicho kiti kama mwakitaka tawachia. Twakitaka na sio chako, ni cha wananchi na ni one term. One term. Nikuone wewe bado ukirudi nyuma. Nikuone wewe Mishi Mboko ukirudi nyuma. Gavana nikuone ukirudi nyuma. Huyo niliwaambia ni nyoka atawasongonywa roho zenyu hivi. Sisi alishindwa na sisi. Maanake sisi watoto wa ghetto. Tunzaliwa mahali ambapo hunywi maziwa mpaka unywe sumu, atamsumbua nani? Baby elephant go. One term. Utake ni hivyo, usitake ni hivyo. Na audio utazitoa mama. Wacha kusema na mdomo, utasema na uko mbele. Na ukichoka na mbele utasema na nyuma. Lakini unakwenda nyumbani. Naona umemfikia Noah Kala na Mentor 001. Nakwambia na nakurudia, hao watu wawili, hao wawili waone kama kituo cha polisi. Wakukeliwe kwa mpango gani? Ukeliwe kwa lipi? Una nini wewe? Kila saa ndo akeliwe. Ukikelia wenzako huoni, lakini ukikeliwa ya kuuma. Pole, wale ni wanaume ambao wanakaa wanatafutia familia zao, hawana muda wa chokochoko la fitina. Mwambie mume wako kwanza akae ajue kutafuta kazi na kutafuta pesa, ndo tujue ni mwanamume kamili. Lakini hao unawataja ni wanaume na nusu ndani ya jimbo hili, wanaoheshimika, wanaopewa heshima, tunaowatambua. Tena koma na sikukanyi mara ya pili. Naona umemfikia Badi. Sasa hapo ndo umegonga ndipo. Hapo ndo umegonga ndipo. Ulipokuwa ukimpigia Hamza simu, hukujua ni mtu wa Badi. Oh, nisaidie, hukujua ni mtu wa Badi. Kuna siku shempigia Badi ukamwambia nataka kuzungumza na Hamza. Watoto wa watu wanakugonga waliokusaidia siasa, waliokwenda mbio. Ukiambiwa na huyu ni mtu wa Abdulswamad, ukiambiwa na huyu ni mtu wa Mishi, ukiambiwa na huyu ni mtu wa Badi. Sasa ndo wabandika watoto watu majina, lakini walipokuwa wakikufanyia wewe siasa usiku na mchana hawako watu wa Badi, wako watu wa Mishi, wako watu wa Abdulswamad. My friend, wacha hivyo usema unchoka kutushtaki. Hiyo hedo ndo mimi naitaka. Hiyo hedo ndo nkupapure uliyepaka na huko mbele. Mimi siwezi kukuchekea, na tulikuambia hakuna kiongozi atatukanya hii Mombasa tumsikize. Ikiwa wao hawakuona sisi tukikufanyia siasa, basi na waje watukanye. Umezungumza kuhusu Saido alifanya siasa na hakuna kitu amepewa. Wewe ulipokuwa unaandika meneja wako mlipe 200,000 na hukujua Saido yastahili kupewa hiyo nafasi akapata mshahara. Kama kuna mtu Saido alimbeba ni wewe, mkosefu wa fadhila. Alikubeba usiku na mchana, si kwa pesa, si kwa kuita mashinani. Tenda zenyewe za ngafu wampatie Adi, mbona usimpatie Saido kama wewe ni mtu wa fadhila? Watu na sisi ni wajinga, watu na sisi ni wakumbavu. Saido nakwambia na nakurudia tena, don't be a fool. Don't be a fool. Huyo mwanamke atatumia nyota yako, atatumia mgongo wako na hakuna fadhila atakuregeshea. Eseni si mkosefu wa fadhila. Watu wote sasa ukiangalia wanamwelekeza Eseni mzigo. Kila aliyekufanya siasa sasa wewe yuenda kuvuna kwa Abdulswamad. Wewe una wazimu, alafu ukikaa utaka, oh, nita bring hiyo empire. Empire gani walishindwa wenye pembe utaweza kipara? Alafu ache kumuingiza Joho katika vita vyako. Hutatumia mgongo wa Joho kwa hii siasa. Wewe ni one term women rep na utakwenda na maji. Naogopa kukwambia, labda ogope kukwambia, lakini nitakwambia. Wewe ni one term, msinya kila mtu, mfitini, mnafiki.
Mzabina zabina, mwanamke uliokosa fadhila, huna taa haya. Shame on you.